Hata kama tunasema rest in peace Chambe, ni nini aswa ukweli ilifanyikia Kimani Mbugua? Ni nini ilifanyikia Kimani Mbugua pale pale kwa rehab yenye Kimani mwenyewe alishinda hapa hivi akilia akibeg watu wasimrudishe pale rehab.
Last year, remember, my father and my mother abandoned me in hospital.
Ni ukweli.
Mkani abandon. I remember I called my father more than 15 times. Nikimwambia daddy nikujie, akakosa kunikujia. Na akazima simu na akaenda hivyo. Alafu unaniambia nini?
Hmm?
I will never go to a mental institution again. Hii ni mateso. Mateso. Na mimi sitateswa.
Kimani, can we talk after this? I promise.
Sitateswa na sitaenda Mathare, unasikia? Usiende mental institution na uache kuniambia I'm not going to a mental institution. I don't want a doctor. Daktari, ugonjwa ni mimi nimeubeba. Kichaa ni mimi nimebeba, sio wewe daktari. Wasikia?
Unajua sasa hivi hata watu wengi wanashindwa, ni nani huyo anaitwa Kimani Mbugua? Ametoka wapi? Alifanya nini? Nini ilifanyika mpaka afikie wapi? Mpaka afikie kwenda kwa rehab. Mnakumbuka story ya Kimani Mbugua ikitokea 2023? 2023 ndo Kimani Mbugua, a former journalist pale Citizen TV, na alikuwa anafanya kazi pia NTV, alikuwa very celebrity na alikuwa anafanya kwa hizo TV kubwa kubwa, the National Television, Citizen TV and NTV. The former. So Kimani Mbugua ilikujanga ika happen kulingana na yeye mwenyewe venye alikuja kuelezea after alipona. Unajua alikuja akagonjeka, akafanya upuzi upuzi pale hivyo, akavutwanga kazi. Watu wakujua kumbe huyu jamaa ni ugonjwa, ako na bipolar kwa kichwa yake imemuingia. So unajua wakati mtu uko na bipolar unakaanga ni kama uko real na ni kama uko network imekatika. Mtu kukurealize ati kabisa kabisa huyu mtu ako na bipolar ni mtu yani mwenye maybe ashaipitia hapo ndo anaweza notice.
Kimani si chizi, to be honest. His brains are very perfect.
Aja chizi?
Si chizi.
Ah, wewe.
Kimani, skiza. Let me say it in a layman's level, me si medic, but from my level of vile nimesoma, bipolar people have like half brain functioning mbele sana, ile ingine inabaki nyuma.
That me, I don't want to laugh.
Umeshika?
I don't want to laugh about this story.
Umeshika? You know, I have done a lot of investigation on him.
Yeah. Ati akili imefanya nini?
Ni kama mara mbili, one side ina function very fast na ile ingine imebaki nyuma. So ile iko mbele inaita hii ifuate. So lazima kukua madrama itokee.
Akili moja iko Kangemi, ingine iko Tao.
Yes, na ni matwins.
Zinafuata. So that's bipolar according to you.
Ndio unasikia inaitwa bi, si bio ni two.
Si bye. Mbona nisikia bye?
Unasikia kuna hiyo kama hiyo.
Yeah, bye is two, yeah.
So huyu jamaa alikujanga akafanya visarakasi pale kwa TV akavutwa kazi. Venye alivutwa kazi akakuja akaanza kufanyanga vituko vituko vituko, akapotea nini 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 mpaka akakuwa chizi, na ndo akakujanga akaokotwa na Mike Sonko. Mike Sonko this time yenye huyu kijana amekufia pale rehab station, pale rehab pale Mombasa, ni mara ya tatu akirudishwa rehab. Drama zote, kuna wakati alitaka kujiua huyu kijana kwa sababu ya bipolar, akipiga nduru akifanya nini, akapona. Akakuja one in an interview, sijui ni kwa Obinna ama alikujanga wapi, akaelezea story yake. Kimani akasema kitu ambayo imesababisha afanye hivyo ni kuna wasichana, kuna warembo, kuna sijui ni waite aje, walimwekeanga dawa ya kulevya kwa pombe. Alienda party fulani akiwa journalist. Wakati alienda hiyo party akiwa journalist, akiwa mwanahabari pale Citizen, aliendanga akaekewa dawa za kulevya which ajuingi ni cocaine ama ni dawa gani, but it's a hard drug enye huyu Kimani Mbugua aliekewanga mahali na akaikunywa. Na wakati alikunywa hapo na hapo ndio huyu kijana alikuja akaanza kupata nini, hallucination, akaanza kupatanga ma feelings fulani.
Board. Akachukua simu yake akaipitia, akaona si kuna zile tunachukuanga picha za sherehe, so akaona pale anaanguka, anatapika, kuna wasichana wanampiga, anatapika, anaambua maneno king of world.
Yeah.
Sasa tuone. And before that, my daughter tells me very clean that aliona kwa grasi yake kuna white substances zinawekwa.
Anaambiwa kunywa na anatapika na anapigwa.
Wait a minute.
Are you getting it?
There's a recording on the phone of him in the bash doing unspeakable things.
Yes. Yes. Anatapika, and then those girls kuna ile mchezo ya wasichana na vijana.
Kumpiga ama kumspank.
Ile tu ile
Na mapenzi ama na hasira.
Sasa zilikuwa kama zimechanganyikana hasira na mapenzi. Sasa sijui ni nini ilikuwa.
So anaekewa kitu ya white kwa glass.
Yeah.
Si maziwa?
Ah, hiyo si maziwa. Naona ile unga sijui.
Yeye mwenyewe kuna interview alielezea vizuri pale, ndo akaanza kuvuta mashashi, na wakati alianza kuvuta mashashi, akaanza mashashi ni bangi mwenye elewi, ikaanza kumuonyeshanga venye eti yeye ni courageous, mara inamuonyesha yeye ni robot, mara inamuonyesha yeye ako na manguvu, anaweza fanya vitu fulani. So zile ma hallucination, na kumbe ni network ya Kimani Mbugua ilikuwa inatupanga pale. So hiyo story yote iko pale, hata sifai kuambia, iko tu pale, kila mtu, watu wengi wanajua story ya Kimani Mbugua from the start mpaka hapa the drama yenye amekufa pale nini pale, amekufia pale kwa inaitwa nini, kwa hizi vitu ma facility. So imesemekana pale saa hizi imejulikana wazi Kimani Mbugua alicommit suicide na aka left a letter akiambia baba yake, nimevumilia ya kutosha. Na swali yenye nakuja kujiuliza ni huyu jamaa alijua aje, alijiua aje ama alijitambariza aje, na alikuwa amebakisha few days aachiliwe. Swali yenye watu wanajiuliza, kama pale facility ya mental health, Rehab is the facility yenye wanajua vizuri pale mtu amepelekwa pale is not normal. Watu wengi pale si normal, na pale ndio inafaa kukue macho 24/7, mnaangalia watu wameshinda aje, wanafanya nini, wanaendelea aje, ilikuwaje mpaka ikafikia kiwango huyu kijana akajitoa uhai pale na akaacha suicide letter. Sababu baba yake mwenyewe amekuja kuconfirm kwamba Mbugua alijiua, Kimani Mbugua alijitoa uhai na akaacha barua pale, akaandika kwamba mimi Mbugua nimejitoa uhai, daddy, mimi nimeshindwa kuvumilia hii mambo, nimeshindwa kabisa, nimeshindwa, wacha mimi niondoke. Na ndio maana watu wengi wanakuja wakipiga nini, wakipiga mabomu pale, wakisema huyu jamaa huenda ikawa ni kuuawa, aliuawa, kwa sababu iwezi kuwa kuna wazimu wengi wako huku kwa barabara wanatembea, but ifikingi an accident incident atusikie wazimu amejiua. Mbona ikakuwa ati huyu wazimu amejiua? Mbona? Mbona? Hiyo ndio swali watu wanajiuliza. So saizi Kimani Mbugua anafaa asafirishwe pale hivyo, na imekuwa very, yani imekuwa huzuni sana kwa Mike Sonko, kwa sababu even Mike Sonko mwenyewe akiandika kwa tweet yake pale X, ameandika hiyo kitu ikiwa ina muhit sana, kwa sababu amesema we try all our best to make sure this young man aje give up at 29 years old, kijana mdogo sana. Yani Mike Sonko amejaribu yake yote juu chini kuhakikisha Kimani Mbugua aje give up in life, but yani amefeel sad kusikia kwamba Kimani Mbugua amejitambariza. Amejimaliza yeye mwenyewe. Mtu ambaye Mike Sonko alikuwa anaona one day atajiachieve, atajicongratulate akisema at least I saved the life of a person mwenye alikuwa ameachiliwa na watu wote. Media yote ilikuwa imemwachilia, NTV ilikuwa imemwachilia, Citizen ilikuwa imemwachilia, hakuna mtu wa familia alikuwa anashughulikia huyu Kimani Mbugua. So saizi amekufa na dramatic death yake ndio watu wanashindwa. Is it ukweli Kimani Mbugua amejiua? Ama kuna mtu behind this? Sababu swali ni venye nimewambia pale kunafaa kukuwe security. Hakuna incident imewahi pale ya mtu kucommit suicide. Why Kimani Mbugua this time? Na ilifikia wapi wakumsoma kwamba huyu jamaa yenyewe, na ni juzi tu alikuwa ametoa statement kwamba Kimani Mbugua at least ameanza kurecover, at least Kimani Mbugua ameanza kuchange, ameimprove na hata ako tayari kurichajiwa. Wacha tu tuseme rest in peace Chambe, maana ameenda na alikufa the same day yenye Raila Amolo Odinga alikufa, hiyo tarehe 15, wakati Raila anaannounsiwa pale kwamba amekufa, dakika haikuisha tukasikia tena kumepostiwa nani, Kimani Mbugua amekufa, ameaga dunia hiyo tarehe 15, na mpaka saizi bado hajazikwa. Ndo jana Niliona Sonko ametoa statement akisema anashughulikia venye mwili ya Kimani Mbugua itatolewa Mombasa na iletwe wapi, izikwe huku kwao Murang'a, Kiambu County. Anyway, rest in peace Chambe, na tutakuja kufuatilia tujue ni nini haswa kilijiri na kiliendelea. Anyway guys, in the meantime, thank you so much for watching me hapa ndani ya Biggy TV. Piga like, subscribe na comment pale hivyo.